Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la 12 la mwaka, ambapo kanisa linafanya sherehe ya kuzaliwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha nabii Isaya sura ya 49 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Somo letu la pili linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 22 hadi aya ya 26. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 57 hadi aya ya 66 na aya ya 80. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 57 hadi aya ya 66 na aya ya 80. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohane. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao. Na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima ya Uyahudi. Na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao, wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari, ikiwa leo ni sherehe ya kuzaliwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji, tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutengeneza njia za wengine. Tukiongozwa na wazo hilo la kutengeneza njia za wengine, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, leo kanisa ulimwenguni kote linaazimisha sherehe ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji. Yeye ndiye aliyemtambulisha Masia katika ulimwengu wetu, lakini yeye ndiye aliandaa mioyo ya watu iweze kutubu ili Masia aweze kuingia ndani ya mioyo yetu. Yohane Mbatizaji alikuwa mtu wa kujitolea. Yeye mwenyewe alijitolea sana kusaidia utawala wa Kristo kuenea ulimwenguni. Na huyu huyu ndiye aliandaa mazingira yote ya kuweza kupokelewa kwa Bwana wetu Yesu Kristo hapa ulimwenguni. Yeye alihubiri kutubu dhambi ili Kristo aweze kuingia mioyoni mwao. Lakini huyu huyu Yohane Mbatizaji aliwasaidia watu na kuongoza watu katika ubatizo. Yeye ndiye aliyembatiza Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe leo kama tunavyosikia katika Injili ya leo, tunaona Yohane Mbatizaji anatangazwa kukua katika hekima, na huku alikaa katika jangwa Na sehemu hiyo ya jangwa ilikuwa ni sehemu ya kujitenga na malimwengu. Ilikuwa ni sehemu ya mtu aweze kumtumikia Bwana. Sasa Yohane Mbatizaji yeye kama mnadhiri wa Bwana alichagua yeye kukaa jangwani ili kuyakataa mambo ya ulimwengu. Sisi tunaalikwa kujiuliza leo, jangwa letu ni lipi katika maisha ya Ukristo? Maana upo wakati tunaoamua kwenda jangwani ili tuweze kukaa na Bwana. Lakini swala la kujiuliza ni kwamba je, kuna muda mimi na wewe kujitenga na malimwengu na kukaa na Bwana? Mara ngapi tunapata nafasi ya kuongea na Bwana? Mara ngapi tunaamua kwenda jangwani, yaani katika mioyo yetu, ili kuweza kuongea na Bwana wetu Yesu Kristo? Hakika ni vigumu sana kuweza kuwa mtumishi wa Bwana, lakini jangwa letu laweza kuwa sehemu kama vile kanisani. Jangwa letu laweza kuwa jumuiani. Jangwa letu laweza kuwa katika vyama vyetu vya kitume. Lakini utashangaa uwaka baba aendi, wawata mama aendi, viwawa kijana aendi. Wewe upo katika jangwa gani? Jangwa lako ndio hilo. Mtu ni Mkristo, kanisani aendi. Jangwa lako ni lipi? Kumbe sehemu hizi, kanisani, jumuiani, katika vyama vyetu vya kitume, hutufundisha na kutuwezesha kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe tusiache kukaa jangwani, maana jangwa linatupatia nguvu ya kuweza kumhubiri Kristo. Jangwa linatupatia nguvu ya kuweza kusimama imara katika imani yetu, hata ikitupasa kuuawa kwa ajili ya kutetea imani yetu. Basi tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji, yeye aliyekaa jangwani, atuombee mimi na wewe tuweze kutengeneza njia za watu wengine kama yeye alivyotengeneza njia ya Bwana wetu Yesu Kristo katika mioyo ya watu. Mimi na wewe twende jangwani tukaandae mioyo ya watu iweze kumgeukia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawatakia sherehe njema ya kuzaliwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Alhamisi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.